Madeni yamejaa, mikopo ndo fursa, kulipa ndo kosa, wababe wa kita wanatunyanyasa. Panga hizo, panga hizo, panga hizo, panga hizo. Wakina mama, wazee, paka vijana, mashehe, wakina baba, masela, wanodanga wanafunzi walobare.
Kaka, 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 hali vipi?
Huyo kama unavyomuona shemeji, na hali yake ndio hivyo hivyo, kila tukienda naye hospitali tunaambiwa ugonjwa haonekani. Kwa bora hata tumeamua turudi naye tu nyumbani.
Basi sawa shem, watu tuone jioni tutafanyaje.
Haya, poa shem.
Panga hizo, panga hizo. Wakina mama, wazee, paka vijana, mashehe, wakina baba, masela, wanodanga wanafunzi walobare. Huyo so wako peke yako, huyo wa kwetu sote, watoto na wazee, wakubwa na wakubwa robare. Usiku mwanga mchana she, hela ya kodi.
Naam mwanangu. Mwanangu, watu wanakusifia sana. Na Waswahili husema kama nyumbani kwako kuna matatizo, kwa mwenzio kwa hakuna matatizo, nenda kule kwa mwenzio.
Kabisa.
Unaona? Maanake nyumba ya mwenzio ikiwa nzuri kuisifia wala sio tatizo. Unafanya vizuri sana mwanangu.
Shukrani mzee wangu.
Watu wanakusifia mno.
Shukrani sana.
Ila usibadilike.
Sawa.
Sababu tabia sisi binadamu wanasema mgema akisifiwa tembo ulitia maji. Yaani sikaambiwa ile tembo nzuri, yeye anachukua maji anaongeza aongeze utamu, kumbe ndo anaharibu, anaiharibu pombe. Kwa hiyo wewe usiwe hivyo.
Sijali mzee wangu.
Umesikia bwana? Maana mimi kwangu yule mwenzako ndio hivyo, kazi yake kuvuta vuta mibange tu, kufanyaje?
Sawa.
Yaani mimi natafuta fedha kwa ajili ya kula yeye. Yeye sasa anachokifanya, anaiba zile hela ambazo mimi natafuta. Nimemfungulia biashara zaidi ya 4. Kila biashara unafungua inapata hasara. Hasara anapataje? Haijulikani. Ndio hiyo kwenye mambo yake ajabu ajabu anayofanya. Kwa hiyo mwanangu, mimi nikuombe wewe usiwe hivyo. Unaona?
Basi mimi nikutoe hofu mzee wangu.
Naam.
Mimi nitamtafuta, tutakaa chini, tutazungumza kama vijana jinsi gani ya kupambana katika maisha.
Haya, sijui kama atakusikia, maana yake mimi nishazungumza naye zaidi ya mara chungu mzima, lakini yote bure.
Lazima mtaelewana wewe.
Yaani afadhali ya Waswahili wanasema kwamba inaingia kwenye sikio hili, inatokea kwenye sikio hili. Afadhali yeye sio hivyo. Inapita juu kabisa ya kichwa. Maana afadhali ikitoka huku ingia huku, ikitoka huku kitu kinabakia kichwani. Lakini yeye inapita juu kabisa ya kichwa.
Basi mimi nikutoe hofu mzee wangu.
Sawa bwana.
Wewe ukiwa na shida yoyote, tatizo lolote, unaweza ukafika ofisini kwangu pale.
Sawa sawa.
Nadhani namba yangu ya simu si unayo? Nadhani unayo.
Nayo na ofisini kwako pia napajua.
Basi haina shida, wewe ukiwa na shida yoyote, tatizo lolote, unaweza ukafika ukanipigia simu, tukatatua tatizo lako.
Sawa.
Yeah.
Sawa.
Ukiwa na shida nitafute tu mzee wangu.
Sawa.
Sawa.
Haya mwanangu, kila la heri.
Ah, shukrani. Sawa mzee wangu.
Haya.
Umwamini mganga ndo shapotea, watu wanadanga na donkea, kodi kisanga, madeni yamejaa, mikopo ndo fursa, kulipa ndo kosa, wababe wa kita wanatunyanyasa. Panga hizo, panga hizo, panga hizo.
Mina. Wa alaikum salam, vipi hali?
Salama.
Sasa mimi natoka. Ushafahamu eh? Ehe, kuna pweza pale unitengenezee supu.
Aya.
Sawa eh? Ehe, alafu jambo jingine mimi naenda kwa Makame, nikitoka nitaenda bandarini.
Ah.
Ustazi akija mwambie jambo lake utafanya jioni.
Na sawa.
Ushafahamu eh? Eh. Uko sawa lakini wewe? Lakini mwanangu.
Niko sawa, nilikuwa nimetoka kwa rafiki yangu mara moja.
Haya, haina neno. Mimi natoka. Haya.
Umwamini mganga ndo shapotea, watu wanadanga na donkea, kodi kisanga, madeni yamejaa, mikopo.
Wenyewe. Wenyewe ndani huko. We nanga. Nanga.
Baba. Karibu.
Mbali. Sio karibu mbali.
Yaani kumbe uko ndani mimi naharuka hapa na msauti yote naotoa, au wewe umekuwa kiziwi siku hizi?
Shikamoo.
Hiyo yako mwenyewe kama unaofikiria shikamoo mali, chukua mwenyewe hiyo kwako. Yuko wapi mumeo? Mwite, mwite nataka kuongea naye.
Mume wangu hayupo, ametoka.
Wasemaje? Ametoka na ngoma gani? Mdundiko, ametoka na vanga au ametoka na ngoma gani?
Hapana, ameenda kutafuta.
Mama, hii nyumba sio nyumba ya social welfare, ustawi wa jamii. Hii nyumba sio ustawi wa jamii. Hii nyumba yangu mimi. Mimi haiwezekani nahangaika kila siku hapa kuja kudai kodi wakati nyinyi mnakaa kwenye hii nyumba. Mbona mpenda kukaa bure? Mmeambiwa hii nyumba ustawi wa jamii au?
Baba, tunajua kama unatudai na tunajua wajibu wetu kulipa. Kwa naomba tu nikuahidi ahadi yangu ya mwisho. Leo ameenda kutafuta, usiku akirudi tunaweza tukakutumia kwenye simu au ukaja kufuata asubuhi.
Kwa hiyo hata miaka mitatu mimi nikae tu kungojea nyinyi mnatafuta, si ndio maana yake?
Hamna, hatuna maana hiyo.
Kumbe
Naomba tu nikuahidi kwamba ameenda kutafuta, jioni akirudi tunaweza tukakutumia au ukaja. Naomba tusamehe mzee wangu.
nikusamee kitu gani? Yaani mimi nachoka sana kuja kudai hapa, nachoka. Maana wewe anachojisema mtu wa mjini, afadhali ingekuwa kama type yangu, ningeweza kuna nini kusema jambo kidogo tukasikilizana, lakini sio type yangu. Mimi nataka hela zangu ujue. Umesikia? Nataka kodi yangu ilipwe. Mmenisikia?
Sawa baba.
Akija huyo mjinga mwenzio mwambie, sijui mumeo, sijui mjinga mwenzio, utajua na wenyewe. Umesikia? Akija mumeo mwambie tunataka hela, nataka hela zangu, sawa?
Sawa.
Sasa nije hapa alafu nisipate hizo hela zangu, mtanijua vizuri.
Umwamini mganga ndo shapotea, watu wanadanga na donkea, kodi kisanga madeni yamejaa, mikopo ndo fursa, kulipa ndo kosa, wababe wa kita wanatunyanyasa. Panga hizo, panga hizo, panga hizo, panga hizo. Wakina mama, wazee, paka vijana, mashehe, wakina baba, masela, wanodanga wanafunzi walobare. Hatari, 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 hatari. Panga hizo, panga hizo, panga hizo, panga hizo. Wakina mama, wazee, paka vijana, mashehe, wakina baba, masela, wanodanga wanafunzi walobare. Huyo so wako peke yako, huyo wa kwetu sote, watoto na wazee, wakubwa na wakubwa robare. Usiku mwanga mchana she, hela ya kodi afanye stare. Panga hizo, panga hizo, panga hizo, panga hizo. Umwamini mganga ndo shapotea, watu wanadanga na donkea, Kodi kisanga, madeni yamejaa, mikopo ndo fursa, kulipa ndo kosa, wababe wa kita wanatunyanyasa. Panga hizo, panga hizo, panga hizo, panga hizo. Wakina mama, wazee, paka vijana, mashehe, wakina baba, masela, wanodanga, wanafunzi walobale. Hatari, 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 hatari. Panga hizo, panga hizo, panga hizo, panga hizo. Wakina mama, wazee, paka vijana, mashehe, wakina baba.
Oh, umeona kaka?
Yaani nakwambiaje?
Eh.
Nyie hamna timu, hamna jezi.
Ah.
Yaani kwa jezi zile, usitegemee watu watanunua.
Hapana.
Hamna, wana Yanga wenyewe wanapinga.
Kaka, kuna kitu cha haya. Eh, yaani ukiangalia ule uzi una nyoka nyoka fulani. Unajua ni ule uzi ukiingia hata bungeni ukatulia kwa mbele hivi umevimba. Ah. Kaka, yani jimbo lenyewe linakuangalia nasema yule mbunge.
Wewe unakaa kwenye nyumba ya watu baada ya kulipa kodi, hutaki kulipa kodi. Sasa hivi ndio unakaa chumba kimoja, ingekuwa vyumba vitatu au vinne ingekuwa. Kodi nampigia hodi nani wakati? Yaani shida kubwa hii. Nyumba ni yangu mwenyewe, napata mateso, hela zangu mwenyewe, nimejenga mwenyewe. Yaani shida. Ukiwa mwenye nyumba tabu, ukiwa mpangaji matatizo, yani kila kitu shida. Eh? Yaani ukiwa na deni alafu useme eti ni deni hili ninataka nilipe, nikishalipwa zile hela ndio utakuja kulipa, unajiongopea.
Yaani mwaka huu mimi nakwambia kombe la dunia likitokea tunachukua.
Yanga.
Yanga wao. Ah.
Usifananishe kombe la dunia na vitu vya kipumbavu ndugu yangu.
Hey, Yanga kimataifa. Yanga kidunia.
Sawa.
Yanga kidunia. Yaani Yanga usifananishe na timu yako yoyote unayojua wewe.
Nyie bwana mnachekesha sana nyie ndugu zangu.
Ah, sio kweli. Sio kweli hata kidogo.
Mnachekesha sana. Na sasa hivi kuna kocha mpya kashakuja pale Yanga.
Pale Yanga wao.
Ah, kweli nyie akili zenu mko sawa sawa. Yaani Yanga shindi kombe la dunia.
Yanga.
Nakwambiaje? Sasa hivi tuna kitu kipya pale. Tuna kocha mpya, yani hapa tu.
Ah, makocha wenu mnawafukuza kila siku.
Mkizubaa 6, mkizubaa 8.
Mnawafukuza kila siku. Ah, wewe acha hiyo.
Sinakwambia tena.
Makocha mnawafukuza, oh, kocha, sijui kocha wetu. Ya, kumbe makocha mwalipi mshahara.
Iliwe hadi kufukuzwa.
Eh.
Huyo ndo kocha sasa.
Hapana.
Makocha wote bora duniani wameajiriwa hadi kufukuzwa.
Sawa.
Makocha mwalipi.
Kama kocha anafundisha.
Makocha mwalipi mshahara. Etio sisi timu bora tumechukua Ballon d'Or. Nini maana yake?
Yaani hamna wachezaji, hamna kocha, hamna bosi, timu haina hata kiwanja cha mazoezi.
Tunakutana uwanjani, tuna Amani kaka.
Vipi tena?
Dakika moja, dakika moja.
Ah, tajiri.
Ah, pole sana nimekuacha.
Wapi tena na wewe?
Hamna, unajua.
Tatizo lako na unaendekeza sana hivi.
Hapana. Sasa kaka, vitu kama vile, vitu vidogo tu mbona?
Karibu.
Yajayo kwenye Mbanga.
Nilikuwa katika pitapita zangu nikakutana na yale mabango nini yale yalikuwa yanaelekeza hapa kufika. Nikachukua namba za simu nikawasiliana, kuna mtu nikawa nawasiliana naye ndo akanielekeza mpaka kufika hapa.
Na wewe ndio ulikuja hapo ukasimama mtu wakati. Wewe si ndio mdhamini wake.
Hapa umefika sehemu sahihi.
Hakuna kitu bure, kazi yeye mibange tu. 50 rasi, 50 majununi, hana lolote.
Yaani kuna mtu anaweza akakupigia simu ya dili na akakutajia mpaka hela ambayo wewe unaona kabisa hii inafaa, lakini hilo dili lisirudi tena.
Jaga bure kabisa.
Yaani umebakisha siku 3 tu ili uweze kupotea kabisa katika macho ya wanadamu.
Umwamini mganga ndo shapotea, watu wanadanga na donkea, kodi kisanga, madeni yamejaa, mikopo ndo fursa, kulipa ndo kosa, wababe wa kita wanatunyanyasa. Panga hizo, panga hizo, panga hizo, panga hizo. Wakina mama, wazee mpaka vijana,